Wakati mwingine tena tunakutana mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi pendwa ambazo zinapatikana katika channel hii ya Juma Hiza Story, na leo tunakwenda kuendelea na simulizi yetu ambayo tumeshapata kuianza inayofahamika kwa jina la Mama Yangu Anatembea na Mume Wangu, ikiwa leo ni tutakuwa katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu. Nikukumbusha katika sehemu ya 6 ilipopita ambapo Christina anasema kwamba mtoto wake alianza kuumwa, lakini katika vipimo vya kitabibu vilionyesha kwamba hakuwa na tatizo lolote lile, na Christina anasema kwamba ule ulikuwa ni mwanzo kabisa wa mateso kwake, lakini pia kwa mtoto wake. Nini sababu ya mtoto wa Christina kuumwa? Kwa nini mtoto wa Christina hana ugonjwa wote kwenye mapimo ya kitabibu? Ungana nami kwenye mwendelezo wa simulizi hii, ikiwa leo tuko katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu, na nikukumbushe sana kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu kufanya hivyo mara moja ili kuwa kwanza kabisa kupata miendelezo yote ambayo Juma Hiza anakuwa amekuwekea katika channel yetu. Na kusimulia simulizi hii, jina langu naitwa TUTU, nikukaribishe sana kuianza sehemu ya 7 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Mama Yangu Anatembea na Mume Wangu. Nilikuwa kwenye wakati wa huzuni kubwa, na kila nilipokuwa nikimwangalia mwanangu jinsi vipele vilivyokuwa vimemjaa mwili mzima pamoja na tumbo lake kujaa maji, kiukweli nilishindwa kuvumilia. Nilijikuta machozi yakianza kunidondoka na kunitiririka mashavuni mwangu, huku nisijue ni lini mwanangu angeweza kupona ugonjwa huo uliokuwa unampa mateso makali mno. Baada ya kwenda hospitali na daktari kunipa majibu kwamba mwanangu hakuwa na ugonjwa wowote ule uliokuwa unamsumbua, kiukweli nilihisi kuchanganyikiwa vibaya mno. Hiyo haikuwa ni hali ya kawaida ukizingatia mwanangu alionyesha ni kwa jinsi gani alivyokuwa akiumwa na kuteseka katika umri mdogo ambao alikuwa nao. Uamuzi ambao niliamua kuchukua, nilienda katika hospitali nyingine huku nikiamini labda ningeweza kupata majibu ya tofauti yenye kunifariji moyo wangu na kunipa matumaini juu ya matibabu ya mwanangu. Lakini kitu cha kushangaza, baada ya kuchukuliwa vipimo katika hospitali nyingine, majibu yalikuwa ni yale yale. Haikuonyesha kwamba mwanangu alikuwa na tatizo lolote lile. Wakati huo ambapo daktari alikuwa akinipa majibu, yeye mwenyewe alishangaa. Hakutaka kukubaliana nayo hata kidogo. Kitu alichokifanya, alianza kuniuliza maswali ili ajue ni nini kilichokuwa kimesababisha hali hiyo ya kitaalamu. Ulishawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta tiba mbadala ya ugonjwa huu? Aliniuliza huku akinitazama usoni. Hapana, sijawahi, nilimjibu. Je, ulishawahi kuthubutu kutafuta mtoto kwa njia za kishirikina? Hapana, sijawahi, siamini sana katika imani hiyo. Una hakika? Ndiyo dokta, kwa nini umeuliza hivyo? Nimekuuliza hivyo kwa sababu ni jambo la kushangaza mno kumpima mtoto aliyeumwa kisha ugonjwa usionekane. Sasa utanisaidiaje dokta? Maana nahisi kuchanganyikiwa na mtoto wangu ndiye huyo anaumwa na kuteseka. Hapa kitu cha kufanya itabidi utolewe maji yaliyojaa tumboni. Hiyo ndio njia pekee ya kumsaidia kwa wakati huu. Anaweza kupona? Nilimuuliza kwa sauti iliyokosa matumaini. Tutaangalia maendeleo yake, kama hali hiyo haitojirudia tena basi atakuwa amepona, alinijibu, japokuwa kuonyesha kuwa na uhakika wa 100% kwa kile ambacho alikuwa anakizungumza. Kuna usemi usemao kuwa uongo wa daktari ndio nafuu ya mgonjwa. Usemi huu ndio ambao uliniingia. Maneno daktari alinipa matumaini, nikiamini kabisa mwanangu Baraka angeweza kupona na kurudi katika hali yake ya zamani. Hilo ndilo ambalo nilihitaji kwa wakati huo. Hata hivyo, mwanangu aliweza kutolewa lita 5 za maji tumboni na kurudi kuwa katika hali yake ya thamani. Nilifurahi sana. Nilimshukuru Mungu kwani niliamini yeye ndiye aliamua kutenda muujiza wake kwa kumponya mwanangu kutoka katika hali ile ya mateso aliyokuwa nayo. Japokuwa vipele bado vilikuwa vimemjaa mwili mzima, hiyo haikufanya mimi kushindwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ilikuwa hivyo, lakini baada ya kupita wiki moja tumbo lake likarudi tena kuwa katika hali ile ile ya kujaa maji. Safari hii ilikuwa ni mara mbili ya ile ya mwanzo. Hofu ikanitawala moyoni mwangu. Ilibidi nimpeleke tena hospitali kwa sababu nilikuwa nikisaidiana kulea mtoto na mume wangu ambaye katika kipindi hicho tulikuwa tumeachana. Niliona sio vizuri kuficha maradhi. Nilichoamua kufanya, nikampigia simu. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni majira ya mchana kama kwenye saa 7 hivi. Baada ya kupokea, nikamweleza tatizo lililokuwa limetokea kwa mtoto. Nipo hospitali, mtoto anaumwa, nilimwambia mara baada ya salamu fupi. Anaumwa nini? Aliniuliza kwa ghadhabu sana. Mimi sijui ugonjwa gani unaomsumbua, ila tumbo lake linajaa sana maji bila sababu. Ndiyo, nipo hospitali, lakini kwa hiyo ulikuwa unataka kunikusaidiaje? Unasemaje Geoffrey? Sema shida yako iliyokufanya unipigie simu muda huu. Aliniuliza swali ambalo sikulitegemea kiukweli. Moyo wangu ulikuwa ni kama vile umepigwa na ganzi muda huo. Nilishindwa kumjibu kitu chochote, nilibaki kimya huku simu yangu ikiwa bado ipo sikioni mwangu. Sema shida yako iliyokufanya unipigie simu muda huu, alirudia kuniuliza swali hilo. Geoffrey, nimekupigia simu kukujulisha kuwa mwanao anaumwa na sio kitu kingine, nilimwambia huku nikivunja ukimya ulikuwa umetawala. Asante sana kwa taarifa yako, aliniambia kisha akakata simu.
Kiukweli nilijisikia vibaya sana. Kitendo cha kunikatia simu moja kwa moja kilionyesha ni kwa jinsi gani taarifa hiyo kwa upande wake haikuonekana kama ilikuwa na umuhimu wowote ule. Nilijikuta nikijutia sana kwa kitendo nilichokifanya cha kumpigia simu mume wangu. Ni dhahiri kwamba bado nilionyesha udhaifu mkubwa sana wa kushindwa kuishi bila yeye. Swali ambalo nilijiuliza kichwani mwangu lilikuwa ni moja tu. Kama nilikwisha kuachana naye na kila mtu katika kipindi hicho alikuwa akiendelea na maisha yake, kulikuwa na ulazima gani wa mimi kumtafuta kumjulisha hali ya mtoto hata kama alikuwa akimhudumia kwa namna moja ama nyingine? Ni hapa ambapo niligundua kuwa hata katika huduma alizokuwa akizitoa kwa mtoto hakuzitoa kwa ridhaa yake, isipokuwa ni kwa sababu mahakama ndio iliamuru kufanya hivyo. Naweza kusema ni kama vile alilazimishwa, huku moyo wake ukiwa hauna mapenzi hata chembe kwa mwanae. Hilo sikuliona kama lilikuwa ni tatizo hata kidogo. Nilichukulia kama ni sehemu mojawapo ya changamoto na mwisho wa siku ningeweza kupita. Nilichokifanya, niliendelea kuhangaika na mwanangu hospitali, japokuwa alikuwa katika hali mbaya sana, lakini moyo wangu niliamini kwamba angeweza kupona na kurudi katika hali yake ya zamani. Baada ya kumpeleka hospitali na kuonekana hali hiyo bado iko vile vile, daktari aliniambia hakukuwa na msaada mwingine zaidi ya ule wa kumtoa maji alikuwa amejaa tumboni mwake kama ambavyo alipata kufanyiwa hivyo mwanzoni. Kwa hiyo dokta, unataka kuniambia mwanangu hawezi kupona? Kila siku kazi yake itakuwa ni hii tu, kutoa maji? Nilimuuliza kwa sauti iliyojaa huzuni tele huku nikihitaji ufafanuzi. Sina maana hiyo, isipokuwa tatizo la mwanao halijulikani ugonjwa unaomsumbua, aliniambia daktari. Maneno yake yaliniumiza kupita kawaida. Kiukweli hakukuwa na kipindi kigumu ambacho nilikuwa katika maumivu makali kama kipindi hicho. Kila nilipokuwa nikimuona mwanangu jinsi alivyokuwa akiteseka na majibu ambayo nilikuwa nikipewa na baba yake pamoja na madaktari, nilizidi kuchanganyikiwa mno. Siku hiyo mwanangu alitolewa lita nyingine 8 za maji tumboni. Baada ya kutolewa, hali yake ghafla ilibadilika na kuwa mbaya zaidi, hali ambayo ilipelekea mpaka kalazwa kwenye chumba cha usimamizi maalum. Hicho kilikuwa ni kipindi ambacho niliteseka sana na mwanangu hospitalini. Hali yake haikuridhisha hata kidogo, na kitu cha kushangaza, tumbo lake lilikuwa likiongezeka maji kadri siku ambavyo zilikuwa zinazidi kwenda, hali ambayo ilizidi kuwashangaza hata madaktari ambao walishindwa kuelewa tatizo hilo lilisababishwa na nini. Kazi kubwa ambayo ilikuwa ikifanyika ni kutolewa maji hayo tumboni kila alipokuwa akiongezeka. Kwa mateso ambayo aliyokuwa akipitia mwanangu, niliamini ni Mungu peke yake angeweza kumponya. Ni hapa ambapo niliamua kuwa nikikesha usiku mzima nikifanya maombi, huku nikiamini siku moja mwanangu angeweza kupona. Nilitamani hata ugonjwa huo uhamie kwangu kuliko kumshuhudia mwanangu akiteseka. Nilibaki nikiomba Mungu anisaidie, huku nisijue ni kitu gani kibaya ambacho kingekwenda kutokea kwa mwanangu. Hali ya mwanangu iliendelea kuwa mbaya sana. Kila siku ilikuwa ni afadhali ya jana. Tumbo lake liliendelea kujaa maji huku vile vipele vilivyokuwa vimemtokea mwilini vikiendelea kukua, hali iliyosababisha nizidi kuingiwa na hofu kubwa mno moyoni mwangu. Na kutokana na hofu hiyo iliyoninyima furaha kila wakati na kunifanya nisononeke, ilibidi nimweleze daktari, na ndipo hapo alipoamua kunipa dawa ya kumpaka ambapo aliamini kwamba ingeweza kumsaidia. Baada ya kuanza kuitumia hakukuwa na matumaini yoyote yale. Bado mwanangu Baraka aliendelea kuteseka. Kiukweli kila nilipokuwa nikimwangalia mwanangu jinsi alivyokuwa akiteseka, roho yangu iliniuma sana. Hicho kilikuwa ni kipindi ambacho mume wangu hakutaka kushiriki wala kusikia jambo lolote lile kuhusu ugonjwa uliokuwa unamsumbua mtoto wetu. Nilisimama mimi kama mimi katika kuhakikisha mwanangu anaendelea kupatiwa matibabu katika kipindi chote ambacho alikuwa amelazwa hospitalini hapo. Nakumbuka siku moja Dorothea alinipigia simu kunijulia hali. Hapa ilikuwa ni baada ya kupita wiki moja tangu daktari aliponiambia kuhusiana na hali ya mwanangu kwamba maendeleo yake hayakuwa mazuri sana, hivyo ilibidi aendelee kuwa katika uangalizi kwa muda hospitalini hapo mpaka pale ambapo hali yake ingeimarika na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Baada ya simu yangu kuita kwa muda, niliipokea kisha nikaanza kuzungumza naye. Vipi mpenzi, za siku nyingi, mbona umenisusa hivyo jamani? Aliniuliza Dorothea baada ya salamu. Nzuri, wala sijakususa mpenzi, ila nauguliwa na mwanangu. Nilikosa muda wa kutafuta, nilimwambia kwa sauti ya huzuni sana. Mbona hukunipigia simu sasa ukaniambia mpaka nimekupigia mwenyewe? Nisamehe kwa kuchelewa kukupa taarifa, ila nilipanga nisikwambie. Sawa. Ni nini lakini kinachomsumbua Baraka wetu? Kiukweli hata sijui. Amepimwa lakini hajaonekana na ugonjwa wowote ule. Kivipi? Hilo linawezekana vipi? Ndio hivyo, tumbo lake linajaa tu maji kila siku na mwili wake umetokewa na vipele chungu mzima. Mungu wangu, Dorothea alisema kwa sauti. Taarifa hiyo ilimshitua sana Dorothea. Hakutaka kuamini kama mwanangu alikuwa akipitia katika kipindi hicho cha mateso. Kutokana na huruma aliyokuwa nayo, aliniambia kuwa alitaka kuja kumuona Baraka. Sikuwa na budi nikamwelekeza hospitali ambayo alikuwa amelazwa kwa wakati huo. Siku iliyofuata majira ya asubuhi alikuja na kumuona.
Hali ambayo alimkuta nayo mwanangu kiukweli ilimfanya atokwe na machozi sana. Jinsi alivyokuwa amelala kitandani huku tumbo lake likiwa kubwa kupita maelezo, hata kama ingekuwa ni wewe umepata nafasi ya kumuona ni lazima ungedondoka na machozi. Ungemlilia kutokana na umri mdogo aliokuwa nao pamoja na mateso alikuwa akiyapitia. Hakustahili maumivu hayo hata kidogo. Pole sana Christina, kweli Baraka anateseka, aliniambia huku machozi yakiendelea kumtiririka mashavuni mwake. Asante, nilimuitikia. Kwa hiyo daktari anasemaje? Dorothea aliniuliza tena. Kama nilivyokuambia amepimwa lakini ugonjwa haujaonekana. Hapa wanachokifanya madaktari ni kumtoa maji kila anapojaa tumboni mwake. Nilimwambia maneno hayo na kuzidi kumuumiza mno. Alirudi kumwangalia mwanangu pale kitandani jinsi alivyokuwa amelala. Kiukweli alizidi kumuonea huruma sana. Kutokana na hali aliyokuwa nayo mwanangu, aliniambia huenda labda alirogwa na ndio sababu ya ugonjwa huo kutoonekana. Hapana, siamini kama hilo linawezekana. Hivi ni nani ambaye anaweza kumroga mtoto wangu? Mtoto mdogo kama huyo asiokuwa na hatia. Kweli Dorothea? Nilimwambia huku moyoni mwangu nikiamini hayo alikuwa ni majaribu ya Mwenyezi Mungu tu. Mungu alikuwa akinipitisha na katika kipindi hicho kigumu lengo lake lilikuwa ni kutaka kuona imani yangu jinsi ilivyokuwa thabiti. Christina, sasa hivi dunia imebadilika sana. Usiamini kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Muda mwingine binadamu hupanga na kuharibu maisha ya binadamu wenzao, aliniambia Dorothea. Japokuwa maneno hayo aliyoniambia Dorothea alikuwa ni ya kweli ndani yake, lakini sikutaka kukubaliana naye. Nakumbuka kuna kipindi kilifikia mpaka akawa ananishauri niende kwa waganga wa kienyeji kutafuta tiba mbadala, lakini sikutaka kumsikiliza. Neno langu kubwa ambalo nilipenda kumwambia ni kuwa kama Mungu ndiye alimpa ugonjwa huu wa ajabu, basi ndiye yeye ambaye angeweza kumponya na si vinginevyo. Msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi hii inayokwenda kwa jina la Mama Yangu Anatembea na Mume Wangu, kwa leo tunafika tamati katika sehemu ya 7 ya simulizi hii. Nikukumbushe tu kwamba mambo ndo kwanza yameanza kwa Dorothea. Nini tatizo ambalo linamkabili mtoto wake? Kwa nini majibu ya kidaktari yanashindwa kuonyesha majibu ya nini shida hasa ambayo inampata Baraka? Je, ni kweli kuna imani za kishirikina katika ugonjwa wa mtoto Baraka? Ungana nami katika sehemu ya 8 ya simulizi ambapo majibu yote ya maswali ambayo tunajiuliza sasa tutakwenda kuyapata. Nikuage kwa wakati huu mpaka sehemu ya 8 ya simulizi yetu. Jina langu naitwa TUTU. Jina langu naitwa TUTU.